Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Mtazamaji, karibu kwenye msimu mpya wa vipindi vya Tafakari Time. Vipindi hivi hulenga kuibua mijadala ya kijamii katika masuala ya elimu kwa watoto wa Kitanzania ili kutuwezesha kutafakari kwa pamoja na kuona ni namna gani tunaweza kushiriki kutatua changamoto za elimu kwa nafasi zetu kwenye maeneo mbalimbali. Katika kipindi kilichopita tulitembelea wilaya ya Kilwa mkoani Lindi ambapo tuliangazia changamoto kadha wa kadha zinazokwamisha safari ya elimu hasa kwa watoto wa kike. Tulijionea kwamba baadhi ya wanajamii na wazazi katika wilaya hii hawathamini elimu kwa mtoto wa kike, jambo linalopelekea kutowatimizia mahitaji yao muhimu ya shule. Lakini pia watoto wengi wa kike wamekuwa wakitembea umbali mrefu wa takribani kilomita 30 kutoka nyumbani na kwenda shuleni, jambo linalowapelekea kukutana na changamoto kadha wa kadha wanapokuwa njiani. Lakini pia watoto wa kike waligundulika kutokuwa na ari ya kupenda kusoma kutokana na dhana iliyojengeka kwa wazazi kwamba watoto wa kike hata ukimwelimisha bado hana mchango mkubwa katika jamii, jambo linalopelekea watoto hawa kukata tamaa na kuona kwamba kusoma ni kupoteza muda. Pamoja na watoto wengi wa kike kutembea umbali mrefu, katika baadhi ya shule za sekondari wilayani Kilwa ikiwemo shule ya sekondari ya Dodomezi, kuna hostel ambayo ingeweza kuwahifadhi wanafunzi hasa wa kike ili kuwaepusha na vishawishi na changamoto wanazokumbana nazo wanapokuwa njiani. Lakini mtazamaji, tulijionea wazi, hakukuwa na hata mwanafunzi mmoja alikuwa anaishi katika hosteli hiyo kwa kile kilichodaiwa kwamba wazazi hawana uwezo wa kumudu gharama za kuwapeleka watoto wao hostel, sambamba na imani za kishirikina ya kwamba hostel hiyo haijazindikwa na hivyo baadhi ya wazazi kuona si mahali salama kwa watoto wao kuishi.
Tafakari time.
Pale nilipopanga nalipa kwa mwezi shilingi 2000 hadi 3000. Pale changamoto zipo, maana ukipanga tofauti na kukaa bwenini.
Wengine wanasoma mbali, wanatembea kwa mguu.
Toka mwaka jana ilivyovunjwa bweni, wanafunzi wengi tunakaa mitaani.
Hata maendeleo ya kitaaluma yajawa vizuri.
Na mageto sio mazuri, maana uhuru unazidi. Uhuru ukipita kiasi, matokeo yake ni mabaya.
Mwingine anaweza kukaa pale, anafika mtu wa kiume anamshawishi pale, anakubaliana na jambo alilomshawishi, anatoka pale. Si hamna mzazi wa kumsaidia wa kumuona.
Tafakari time.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, bado tunaangazia changamoto zinazokwamisha safari ya kupata elimu hasa kwa watoto wa kike. Tafakari Time tumefanikiwa kutia nanga katika mkoa wa Ruvuma na hapa ni halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Hii ni shule ya sekondari ya Nyasa iliyoko katika kijiji cha Chimate. Tutazungumza na baadhi ya walimu, wanafunzi, wazazi pamoja na wanajamii wanaozunguka shule hii ili tuweze kufahamu ni changamoto gani hasa zimekuwa zikikwamisha safari ya elimu hasa kwa watoto wa kike.
Tafakari time.
Sehemu kubwa ya changamoto ni mazingira ambayo wanaishi, umbali wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nazungumzia hasa eneo la wanafunzi, kwamba wanapokuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huko njiani wanakutana na vishawishi mbalimbali. Lakini vile vile katika eneo langu la kazi la kiustawi, tuna watoto ambao wametelekezwa na familia zao, hususan wakiwepo watoto wanapotelekezwa na wazazi wao, unakuta wanakosa mahitaji maalum ya msingi. Tunaamini kwamba baba ndiye msingi wa familia. Kwa hiyo ile hali inapokuwa ngumu, mfano baba anashindwa kuhudumia familia yake vizuri, watoto wanajitafutia namna nyingine ya kujiongezea kipato. Kule wanakutana na vijana ambao wanawarubuni. Kwa hiyo ni kama hizo, mwisho wa siku wanapata ujauzito, na wachache sana ambao tumeshawahi kupokea kesi zao wameathirika na ukimwi.
Watoto wa kike katika shule yangu wanakwamishwa na vikwazo mbalimbali. Kwazo mojawapo ni swala la mimba. Mimba imekuwa ni tatizo katika shule yetu, lakini pia utoro. Utoro wa kudumu pia umekuwa ni tatizo.
Lakini pia ukosefu wa bweni nao pia limekuwa ni tatizo, na pia malezi ya huko nyumbani pia nalo ni tatizo, lakini pia kipato nalo pia ni tatizo. Tumekuwa tukiwaita wazazi mara kwa mara kuwahoji na hata pia kuwaambia waje na mtoto tuweze kuwashauri, lakini anafikia kipindi mzazi anasema, mimi bwana, mtoto wangu anasema yeye hataki shule. Lakini kabla ya mzazi kuja, unaweza ukakaa na mwanafunzi, kwa nini wewe ulitoroka? Nakwambia mimi labda nilikosa kiatu, mwingine analalamika nilikosa uniform. Kwa kutokana na kukosa yale baadhi ya mahitaji muhimu, watoto wamekuwa wakifanya utoro kuona kama hakuna umuhimu wa kwenda shuleni. Mfano msimu kama huu, wanafunzi wanakuwa watoro kwa sababu ya kilimo cha muhogo. Hata mtoto aje anaenda shambani kwa ajili ya kupanda miogo, na hata wakati mwingine aje shuleni kwa sababu ya kwenda kupanda mpunga, na hata wakati mwingine kwa ajili ya kwenda kuuza dagaa ama samaki. Lakini wao pia wanatupa sababu kwamba mzazi mwenyewe ndo analazimisha, kwamba mtoto anaweza akawa alitaka kuja shule, mzazi anamlazimisha kwenda shambani. Kwa mtoto anashindwa, anakubali wito wa mzazi kwenda shambani na kutokuta kuja shule. Kwa watoto wamekuwa hawana sababu za msingi sana kwa nini hawaji shule, ila sababu zimeonekana kikwazo ni wazazi. Changamoto hizi zote nilizozitaja zina athari kubwa sana kwa watoto wa kike, hasa kwenye suala la ufaulu, kutokana na shughuli mbalimbali wanazokuwa wakijihusisha nazo, lakini pia kukosa ushauri wa kutosha, kwa sababu walikuwa wanategemea labda wangeshauriwa na mzazi, lakini mzazi amekuwa sasa ni sehemu ya kutokumshauri kuhusu umuhimu wa elimu, lakini amekuwa ni sehemu ya kumdidimiza kutofahamu umuhimu wa elimu.
Changamoto wanayepata, yani kama sisi wazazi hatuna kipato. Kwa hiyo kile kipato tunachopata ni kidogo sana. Lazima watoto wa kike wapate changamoto, waende huko wakafanye uhuni, lakini wewe huwatumi, ila wanaenda sehemu wanapata vitu vya kwenda kula shuleni, we hujui. Siku mbili tatu unaona wana mimba, ukiuliza mimba ya nani hawasemi, mimba ya nani hawasemi. Watoto wa shule yani wengine wanasoma mbali, wanatembea kwa mguu na kurudi kwa mguu. Kwa hiyo kama njiani wanakutana na maeboebo hawa, utaona wanaitwa, twende tukuchukue, wanakuwa urahisi. Sababu nini? Ni ugumu wa kutembea, shule ipo mbali.
Na abiria wetu wengi asubuhi saa 12 mpaka saa 1 ni wanafunzi, hasa watoto wa kike. Kwa mfano unaweza ukabeba wawili hapa mpaka kule shuleni, unawaacha kule, muda wa kurudi labda umpata abiria maeneo yale kule ya shuleni, anarudi huku ana 100, si ndio? Unampa lifti. Kwa mzazi yani wa kawaida tu akiona umempa lifti vile, anajua kabisa huyu anamtaka kumdanganya nani, mtoto wangu.
Kwa sababu wao wanafunzi tunawabeba mara nyingi, kuwatoa hapa kupeleka shuleni, na kwa mara nyingi kuwapeleka shuleni kuna hela ambayo unaweza kuchangia mafuta kwa asubuhi, yani tunasaidia kwa kweli. Lakini wanapotoka shuleni kuja huku wao wanakuwa hawana hela, kwa labda wamekuzoea, unabeba mara kwa mara, huwezi kumkuta kule anatembea kwa mguu kuja huku, lazima utambeba tu.
Kuna changamoto wanayopata watoto wa shule mabinti ni kupata mimba na uhaba wa mahitaji yao, yaani uhaba wa fedha huku Nyasa ni adimu. Ndio changamoto hizo wanazozipata.
Kingine ni wanafunzi wanakosa elimu, tatizo na mabweni hawana. Kwa hiyo kila muda wanakuwa muda wa kuzurura, hiyo usiku hiyo mchana, wakiondoka hapa saa 9 kazi ya kuzurura. Na wengine wanakaa sehemu mbali kama kanda ya Kwambe, Ng'ombo, Upale. Kwa hiyo muda wa kurudia shuleni kusema waje kusoma wanakuwa hawana muda. Kwa hiyo inakuwa kazi ya kufanya nini? Ya kuzurura. Kwa hiyo wanapata maafa mara nyingi, kusimama mimba ovyo ovyo, na malezi yale wanakosa. Najua angekaa kama mazingira ya shuleni na walimu wapo jirani, najua wangekuwa wanakamilika, na bweni lipo safi na ulinzi mkubwa usiku na mchana. Najua watoto wetu wangekuwa wanasoma kwa imani na elimu wangekuwa wanaendelea vizuri. Najua kata yetu ya Nyasa hii wanafunzi wote wangekuwa wapo juu.
Lakini wanashinda kusoma kwa ajili matatizo kama hayo.
Bweni likuwepo sababu mimi nipo mazingira ya shule. Kwa hiyo bweni walipokuwa watoto wanakaa shuleni, wale watoto kila muda walikuwa wanafanya nini? Wanawahesabu. Sawa? Ina maana asubuhi pale ukiamka watoto wanawahesabu, mchana watoto wanahesabu, shuleni muda wote wanafanya nini? Wanakuwepo. Sasa mtoto anapokuwa nyumbani, ina maana mazingira tofauti, mzazi anaweza akajua kwamba mtoto yupo shuleni au hayupo shuleni. Anajua tu labda ameenda shuleni, ajue nini kinachoendelea. Yes, anajua tu ameshaenda nini, ameshaenda shuleni. Saa 8 ikifika anamuona mtoto yupo wapi? Yupo nyumbani. Kumbe mtoto hajaenda shuleni, yupo kwa wanaume. Sawa, na hakuna anachokifanya.
Kwa upande wa watoto wa kike tunakumbana na matatizo mbalimbali. Tatizo la kwanza, ukosefu wa bweni kwa wanawake wote. Kwa upande wa bweni, kipindi kile kuanzia miaka ya nyuma tulipokuwa naishi bwenini, wasichana wengi tulikuwa tunafaulu kwa sababu kuanzia saa 1:30 tulikuwa tunaingia darasani kwa ajili ya kusoma hadi saa 4. Toka mwaka jana ilivyovunjwa bweni, wanafunzi wengi tunakaa mitaani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi wanakaa mbali na maeneo ya shule. Kwa hiyo wanakosa muda wa kurudia tena shuleni usiku kuja kujisomea. Mwanafunzi anapokuwa shuleni amepanga nyumbani kwa mtu, hana mboga, hana unga, anakaa darasani anafikiria nikienda nyumbani nitaenda kula nini. Kwa hiyo akikaa darasani hawazii masomo anayofundishwa na mwalimu, anawazia nyumbani kwake ataenda kula nini.
Nimepanga kwa sababu wazazi wangu wanaishi kata nyingine. Kumudu maisha ya kupanga, wanachangia wazazi pale wanaponipa mahitaji, kila kitu wananipatia ili nisishawishike na mambo mengine, nipate kusoma. Mwanafunzi akipanga nyumba yote ile, kodi inakuwa, yani kama mtu amepanga kodi kubwa sana ni mwisho 3,000, lakini asilimia kubwa 2,000 waga wanatoa. Pale nilipopanga nalipa kwa mwezi shilingi 2,000 hadi 3,000. Pale changamoto zipo, maana ukipanga tofauti na kukaa bwenini. Maana bwenini inakuwepo lazima kwenda darasani, kwa lazima niende darasani nikasome, maana walimu wanahimiza, yani kila kitu walimu wanafuatilia. Tofauti na ulivyopanga, unaamua leo niende darasani, leo nisiende darasani. Na ukienda darasani unaamua nitoke muda huu, niende muda huu, yani haupo active kwenye kusoma. Tofauti na ukiwa bwenini, mwalimu anakufuatilia, anakupiga, anafanyaje, anakulazimu ili uende darasani. Kwa kawaida mwanafunzi wa kike anaposoma huwaga akipanga anapata changamoto nyingi sana. Maana unashangaa anakaa mbali sana na shule, yani chakula kimeisha na muda wa kuondoka kwenda nyumbani inakuwa shida. Yani kuna vichangamoto anavyovipata, yani kutokana na ushangaa na rafiki labda wa kiume, changamoto hizo lazima zipate. Na ita ingekuwa anakaa bwenini vyote hivi visingetokea. Na changamoto zingine anazozipata kwa aliyepanga, yani ukipanga ukiwa tofauti, ukiwa mbali na maeneo ya shule, ukikaa darasani unawaza leo naenda kula nini, leo nitaenda, yani shangaa hata hela ya kulipa kodi ya nyumba huna. Saizi tarehe ya kulipa kodi imefika. Mwalimu anafundisha mbele, lakini mawazo yapo nyumbani. Tofauti hata kama mwanafunzi wa kiume amepanga, lakini kuna utofauti kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike. Wa kike waga anawaza vitu vingi sana. Akiwa shuleni mwalimu anafundisha anawaza hiki, je, mimi leo nitaenda kulaje? Mwenzangu au jana alikula nini? Mimi nimekula hivi. Ndio changamoto anazozipata. Mkiwa bwenini wote mnakula maharage, mnakula ugali, hakuna kitu ambacho utakuwa unawaza. Utakuwa unawaza tu kusoma. Maana pale wote mpo sawa, maisha sawa.
Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao nasoma katika shule hii, na lakini pia ni miongoni mwa wanafunzi ambao nimekuwa nikipanga. Kuhusiana na swala la dada zetu hapa shuleni, kwa sasa hivi kwa kipindi tangu livunjwe ile bweni, kiuhalisia hata maendeleo ya kitaaluma hayajawa vizuri. Kwa sababu kipindi kile unakaa hapa bwenini walikuwa wanapata muda mwingi wa kujisomea, lakini pia wakati tunakaa hapa bwenini walikuwa muda mwingi yani huwa wanakuwa wanatumia vizuri hata muda ambao walikuwa wanapangiliwa muda vizuri, kama ni ratiba ya siku wanakuwa wanapangiliwa vizuri na muda wa kusoma wanapata vizuri. Lakini sasa unakaa mitaani huwa inawawia vigumu, kwa sababu kwanza mitaani wanapokaa wanakutana na vishawishi mbalimbali. Kwa mfano kama vile nakuta kuhusiana na habari za chakula, huwa inakuwa shida kwa upande wa chakula kwamba unakuta mtu ameishiwa kwa mfano siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne ameishiwa, siku ya Jumatano ameishiwa, na anategemea mpaka weekend aende kwa mzazi wake akachukua posho. Huwa anakuwa kwa siku hizo ambazo anakuwa Anakuwa na posho huwa inamuia vigumu yeye kujisomea.
Watoto wa kike tuna ukosefu wa mabweni, kwa hiyo watu wengine wamepanga sehemu mbalimbali mbali na shule. Kwa hiyo huku shuleni kuna pepo, watu wanafika kusoma, kwa hiyo wengine wanakuwa wapo mbali na shule, kwa hiyo wanashindwa kufika huku. Kwa hiyo kule wanakosoma kule muda mwingine kwa mwanga hautoshi, kwa hiyo yeye anajiamulia tu leo asome au asisome. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa watoto wa kike wanapatana na tatizo ya kufeli. Kuna baadhi ya watoto wa kike wamepanga mitaani. Sasa kule walikopanga mwanga hautoshi, kwa hiyo inabidi wafike huku. Kwa hiyo itakuwa kule walikopanga ni mbali, hawafiki huku. Kwa hiyo kule wanalala tu, hawasomi. Kwa hiyo inatokea wanafeli, watu wengi wao wanafeli. Watoto wengine waliopanga huwa wanapewa na wazazi wao, halafu wengine labda kuna kazi anafanya. Kuna baadhi ya watoto wa kike wanapotoka shuleni, wengine hupitiza tu kwenda kununua dagaa au samaki, na wengine siku za weekend wanaenda kununua dagaa. Lakini wengine huwa wanaishi na wazazi wao, labda kuna kazi amepewa, kwa hiyo inabidi labda aoshe vyombo, akimaliza pale sijui akapike. Kwa hiyo muda mwingi waga anafanya tu kazi za nyumbani, hapati muda wa kusoma. Bweni likiwepo shuleni, wanafunzi wa kike waga wanafanya kazi zao pale, wakishamaliza usiku wanaenda prepo. Kwa hiyo wanasoma pale, wanapangiwa muda, wakitoka kule wanaenda kupumzika. Kwa hiyo mara nyingi wanatokea faida wanafunzi wa kike kuwa na bweni ili wapate kufaulu. Wanafunzi waliopanga huwa wanaathirika kitaaluma, kwa sababu mwingine anaweza kukaa pale, anafika mtu wa kiume anamshawishi pale, anakubaliana na jambo alilomshawishi, anatoka pale. Si hamna mzazi wa kumsaidia mmoja, anaondoka pale.
Wanapanga kutokana na uhaba wa mabweni. Watoto wa kike wangekuwa na mabweni, nadhani wasingepanga. Na mageto sio mazuri, maana uhuru unazidi. Uhuru ukipita kiasi, matokeo yake ni mabaya. Kwa mtoto wa kike kuwa geto, uhuru ukizidi, maanake anajiingiza kwenye mapenzi. Na kiangalia ugumu wa maisha jinsi ulivyo, hela za matumizi anazopewa ni chache, na akijiangalia kule yupo huru, ni rahisi kujiingiza kwenye mapenzi, kutafuta vihela vidogo vidogo vya matumizi.
Wasichana wanakaa kwenye mageto. Sasa kule kwenye mageto lazima wafanye uhuni, wanawaleta wanaume pale, wanafanya uhuni. Ni rahisi sana. Lakini kama ingekuwa wana mabweni, naona pale ilikuwa ni mzuri sana, wangekaa mule kwenye bweni. Sasa inakuwa mabweni hamna, yanakuwa machache sababu wazazi wenyewe ndio wanaojitolea kujenga mabweni, sio serikali, wazazi.
Tafakari Time.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, tulibahatika kutembelea shule ya sekondari ya Nyasa iliyoko katika kijiji cha Chimate ndani ya halmashauri ya wilaya Nyasa mkoani Ruvuma. Katika shule hii changamoto kubwa ama kilio kikubwa cha wanafunzi, walimu, wazazi pamoja na wanajamii ni ukosefu wa mabweni katika shule hii ya Nyasa. Changamoto hii imepelekea baadhi ya wasichana ama wanafunzi wa kike kujikuta wakipanga mitaani alimaarufu kama mageto.
Wanafunzi hao mimi sio ndugu zangu, bali ni wanafunzi ambao walikuja hapa sekondari kwa ajili ya kupata elimu. Sasa mwanzo walikuwa wanaishi kwenye mabweni ambayo walikuwa yametengewa hapo shuleni, kwa maana kulikuwa na utaratibu huo, lakini baadaye ule utaratibu ukawa umesitishwa wa kuweza kukaa pale shuleni, na hivyo hao watoto walikuwa wanapanga maeneo mengine, wanajipangia maeneo mengine. Sasa kwa hawa ambao wanaishi hapa walikuwa wanaishi mbali kidogo na eneo la shule, lakini pia eneo lenyewe kule walikokuwa wanaishi si sehemu rafiki sana ya kusoma, kwa maana ya barabara, na hasa kipindi cha masika zinasumbua kujaa kwa maji, lakini pia ilikuwa ni ngumu kwao kupata yale masomo ya jioni, kwa kuwa pale shuleni pana utaratibu wa wanafunzi kuweza kujisomea, yani kuna umeme na hivi wanafunzi wanaweza wakajisomea pale kipindi cha jioni. Sasa kwa wanafunzi hawa ili fursa ilikuwa inawakosa, na ukizingatia kwamba kule wanakoishi Hawana mifumo mizuri ya kusomea, yani kwa maana ya vile vitendea kazi, meza, viti na nini. Ni sehemu tunakoishi wenyewe tunaita ghetto. Pata tu kigodoro naweka chini pale, kwa hiyo ikifika muda wa kusoma atalazimika asome akiwa amelala na kadhalika. Na hivyo wazazi wao walikuja hapa kuniomba, yani kuomba nafasi kama kuna uwezekano wowote wa kuishi na watoto wao huku wakiwa wao wanajipatia mahitaji yao ya kielimu hapo shuleni. Na hivyo baada ya mazungumzo mimi nikakubaliana nao na wako hapa wakiwa wanaangaliwa pia na wazazi wao, kwa maana ya wanavyoishi hapa sio kwamba mimi wameniachia, hapana, ila mara kwa mara wazazi wao wanaopata nafasi wanakuja pia kuwatembelea, kuwaona. Na kwa kweli shule ni ya kutwa, na hivyo siku za weekend kama wakiwa na swala lolote la kuonana na wazazi wao pia wanakwenda nyumbani kwao.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, baada ya kubomolewa kwa vyumba vitatu vya darasa ambavyo vilikuwa vikitumika kuwahifadhi watoto wa kike katika shule hii ya sekondari ya Nyasa, hatimaye ujenzi wa bweni kwa ajili ya wasichana hawa ulianza. Bweni hili linakadiriwa kuwa na uwezo wa kubeba takribani wanafunzi wa kike 130 ambao pia ndo idadi ya wanafunzi wa kike wanaosoma katika shule hii. Lakini changamoto kubwa, mtazamaji, bweni hili limeendelea kusalia jinsi lilivyo. Ni kwa nini bweni hili limeendelea kuwa katika hatua hii?
Kule wanakoishi mitaani nyumba nyingi hazina umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunawashawishi wao wanakuja kusoma hapa. Sasa mazingira ya mtoto wa kike usiku kwa umbali huo ambao upo, watoto wengi wanatoka almost kilomita 1, 2 mpaka 3. Kwa hiyo ikawa ni hatari au ni riski kwao. Tukaamua kutengeneza utaratibu huo, tupate hostel kwa vyumba vile vya madarasa ambavyo havitumiki, wao wanavitumia kama hostel kwa muda mpaka bweni litakapokamilika. Na kwa kipindi hicho serikali tayari ilikuwa imeshaandaa mpango wa bweni ambalo mnaliona hapo halijakamilika. Sasa ikatokea changamoto kama hizo kutokana na miundombinu yenyewe kiujumla haijakaa vizuri. Matron alikuwa hana nyumba ya kukaa hapa shuleni. Kwa maana hiyo matron anaishi kwake mbali na eneo hili. Mlinzi wa shule ni wa kiume, tena na majukumu yake tu ya ulinzi wa shule, sio kulinda watoto. Kwa hiyo ikaonekana hata mazingira yale pia hayako comfortable kwa watoto kuonekana wanalelewa sehemu kama shule katika utaratibu unaozingatiwa. Kwa hiyo unakuta ule muda usiku bado watoto wanatoroka. Wakienda nyumbani siku za weekend labda wanaishi tu maisha ya kurelax tena kama wanakijiji wa kawaida, sio kama wanafunzi ambao labda wako bweni wana utaratibu maalum wa kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Lakini vile vile huduma zile za wazazi zikawa hazijitoshelezi. Kwa hiyo unakuta mtoto kila siku anaomba ruhusa za kwenda nyumbani, kumbe saa nyingine hafiki nyumbani, anaishia tena mitaani. Kwa hiyo changamoto kama zile zikapelekea ufanisi wa lile bweni uwe wa chini, watoto wengi kujiingiza kwenye makundi yasiyofaa, watoto wengi kubadilika tabia tofauti hata wakiwa wanakaa na wazazi wao, na hata kupelekea hizo mimba ambazo zilikuwa na mfumuko mkubwa wa mimba ulitokea mwaka jana, ambapo kiukweli zilikuwa mimba 5 ambazo zilithibitika. Ni mimba 5 lakini zilijitokeza kwa kipindi cha haraka haraka. Yaani kuanzia mwezi wa pili mpaka wa 4 tayari tukawa na hizo mimba 5. Kwa hiyo swala lile likawa limewashangaza au limewashtua wale viongozi wetu wa halmashauri, wakaamua kulifunga. Kwa hiyo halikubomolewa, ila ule mpango wetu sisi wa kuwaweka shuleni kwenye vyumba vya madarasa ulifungiwa kwamba mpaka tutakapokuwa tumekamilisha bweni lenye viwango.
Shule ya sekondari Nyasa ni miongoni mwa shule za serikali zilizopo katika wilaya hii, na wananchi kwa kuwa wanafunzi wengi wanasoma kwa kuja kutoka kwa kutembea umbali mrefu kuja shuleni. Kwa hiyo jamii ya eneo lile iliamua ijenge bweni ili kwamba watoto wao waweze kuwa na nafasi ya kukaa, na hasa watoto wa kike waweze kukaa jirani na shule na waweze kupata masomo yao kirahisi. Na jamii kama jamii ilianza hatua za kuandaa jengo au kujenga jengo la bweni, na kama unavyofahamu kwamba mazingira ya jamii zetu kiuchumi hawajakaa vizuri. Kwa hiyo walifanikiwa kujenga kwa hatua ile ambayo wamefikia, na walikuwa wamehitaji msaada wa vifaa vya viwandani, lakini bado tunawahimiza jamii kwamba pale ambapo serikali bado haijafanya, ni wajibu wa jamii husika kama wameweza kukusanya nguvu zao wakajenga mpaka hatua ile ambayo jengo limefikia, wakaweka ring beam, Basi wanaweza pia wakatengeneza mazingira ya kuandaa mazingira ya kununua hata vifaa vya viwandani. Pale ambapo serikali inakuwa na uwezo wa kuweza kuja kusaidia, basi tunawakuta kutoka pale ambapo wao wameishia. Na kwa sasa kuna fedha ya P4R ambayo serikali huwa inaleta, na miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yaangaliwe ni pamoja na mazingira kama yale, kwamba wazazi wamejenga jengo mpaka kwenye hatua fulani, basi serikali iweze kusaidia. Tumeweka kwenye mpango kwamba kadiri ya kiwango cha fedha kitakachokuja, basi tuone kwa mwaka huu uwezekano wa kuwasaidia wale watu wa Nyasa Sekondari.
Serikali itusaidie kwenye mabweni. Watoto wetu wa kike wakipata mabweni, kutokana na wingi wa watoto wengi, yani itakuwa ni muda mchache sana wa kufikiria mambo haya kama ulevi, kuvuta bangi, sijui kujipeleka kwenye upande wa mapenzi. Muda huo utapungua kwa kuwa yupo maeneo ya shule. Muda mwingi atafikiria masomo na akiangalia wenzake wanaomzunguka. Kwa hiyo mambo haya itakuwa ni vigumu kuyafikiria kiurahisi urahisi.
Hiyo itapunguza sisi kukerwa na wazazi, kwa sababu mpaka saa hizi hapa wazazi wanatuhumu kuwa bodaboda ndio wanaorubuni watoto wetu. Kisa nini? Usafiri. Kwa hiyo kama mabweni yatajengwa kule na wasichana watahamishiwa kwenye mabweni, ina maana kero ya sisi itapungua, kwa sababu wengine labda sisi hatuwarubuni, si ndio? Mzazi anavyoona kuwa tumembeba, anajua kabisa huyu anamchukua mtoto wangu kwa sababu ana pikipiki. Kwa hiyo kikubwa kutatua tatizo hili ni kupata mabweni.
Ili tuweze kufanikisha kupunguza changamoto za mtoto wa kike, nashauri kitu cha kwanza tungeweza kupewa msaada wa kujengewa bweni. Watoto wa kike wakiwa eneo la shule tutaweza kuwadhibiti.
Akawa ananing'aniza, baadaye akaenda akafunga ule mlango, akawa amenichania nguo zangu za ndani, kisha akaniingilia kinguvu, akawa amenibaka. Alivyonibaka, akawa alivyoniacha pale, akawa yeye ameondoka. Alivyoondoka yeye, ule mlango wa kile chumba alifunga na mlango wa nje kabisa alifunga. Na wakati anaondoka akaniambia ole wangu nipige kelele au nimwite mtu yeyote kwa nje kumwomba msaada, na kama nitafanya hivyo na akijua yeye mimi ataniua.
Tafakari time.